Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini ikikumbukwa leo ni Februari 15 mwezi wa pili mwaka 2024, siku ya Alhamisi, ambapo mashabiki wa timu zote mbili, kwa maana mashabiki wa Wekundu Msimbazi ni Simba Sports Club, lakini pia na mashabiki wa JKT Tanzania FC, ambao hawa wanakwenda kukutana tena leo katika mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ni katika uwanja wa Jenerali kule Jenerali Isamuhyo Stadium Mbweni, huku nje kidogo ya Dar es Salaam, watu wakipita Old Trafford ya Bongo. Lakini karibu sana katika uchambuzi kuweza kufahamu kwa timu zote hizi mbili mara ya mwisho kukutana katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ni katika ile kipindi ambacho Simba walikutana JKT Tanzania katika dimba la Benjamin William Mkapa, ni katika mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo mara mwisho kwa JKT Tanzania kucheza dhidi ya Simba Sports Club kwenye ligi kuu ilikuwa ni Machi tarehe 1 mwaka 2021, na hapa Simba waliweza kuondoka na ushindi wa magoli 3-0 mbele ya JKT Tanzania katika dimba la Benjamin William Mkapa, na mechi hii ilianza majira ya saa 12 kuelekea saa 1 za jioni. Na kwa upande wa mechi hiyo JKT Tanzania waliweza kuambulia kipigo cha magoli 3-0, na moja kati ya wafungaji ambao wameweza kufunga katika ile mechi ya Machi 1 mwaka 2021, mmoja hapo alikuwa ni Luis Jose Miquissone, lakini pia na John Raphael Bocco pamoja na Chris Mugalu, ambao hawa ndio ambao waliweza kufanikisha ama kuweza kuandikia Simba magoli matatu katika mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara ya mwisho kukutana na JKT Tanzania kucheza nao. Lakini leo JKT Tanzania atakuwa na uwanja wake wa nyumbani kule uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kule Mbweni, nje kidogo jiji la Dar es Salaam, na dhidi wanakutana na mnyama tena kwa mara nyingine, ambapo vikosi vya timu zote mbili vimeweza kubadilika kwa maana wameweza kusajili wachezaji wengine, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao walishawahi kupita Simba kina Shiza Kichuya, lakini pia wapo wengine kina Hassan Dilunga pamoja na Saidi Ndemla, wote hawa wapo ndani ya JKT Tanzania, na watu wengi wanatazamia mechi hii inakuwa ni moja kati ya mechi yenye burudani, lakini pia na ushindani wa aina yake katika mechi hii ya leo. Hivyo huu ni uchambuzi nimeweza kukukumbusha mara mwisho JKT Tanzania kukutana na Simba aliweza kuambulia kipigo cha magoli 3-0, na magoli yote ya Simba aliweza kufungwa na Luis Jose Miquissone, John Raphael Bocco pamoja na Chris Mutshimba Mugalu. Ni katika dimba la Benjamin William Mkapa, ilikuwa ni Machi 1 mwaka 2021. Na ni kuondoka na alama tatu muhimu katika mechi hii ya leo ni mpaka pale majira saa 10 kamili jioni. Tunataka kujua mbivu na mbichi nani anakwenda kuondoka na alama tatu muhimu. Lakini pia yote kwa yote Pilato katika mchezo wa leo ni dakika 90 ndizo ambazo zitakamua kutoa matokeo katika mechi hii ya leo. Inaweza majira saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki, ni nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Na ni kuondoka na alama tatu muhimu katika mechi hii ya leo, na tunasema dakika 90 ndizo ambazo zitakamua kutoa matokeo katika mechi ya leo. Mimi naitwa Official Moto Msemaji, ni follow kule Instagram kwa jina moja la Official Moto Msemaji, lakini pia tufollow kule Instagram kwa jina moja la Mashushi_TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshia gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.